Kwa hiyo tutafanya pia uchambuzi wa kina wa mashirika na kupanga katika makundi mahususi and then kuandaa miongozo na mifumo ya usimamizi inayoendana na yale makundi mahususi. Kwa hiyo hili naweza kusema lishafanyika tayari, almost is already done. Kwa haya mengine nasema tuta, lakini tayari tumeshayafanya kwa sababu ndani ya hii kipindi cha miezi miwili or so we've been running quite a lot to make sure kwamba hivi vitu vinafanyika. Tunakuja la 11 ni kuimarisha uwezo wa bodi za wakurugenzi katika kusimamia mashirika ikiwemo kuzipatia malengo yanayopimika na kuzifanyia tathmini. Kwa aspect ya bodi tutaenda kudeal nayo. Sasa aspect ya bodi ni pana, sio tu training lakini pia hata motivation. Kwa hiyo niseme kabisa kabla hamja raise au kama tayari mmesha raise huko niijibie, nafahamu kumekuwa na concern ya hata fees tunazolipa. They are very low. Lakini niseme kutakuwa na adjustment ambayo tunaenda kuiangalia, lakini pia haitakuwa one size that fits all. Kuna taasisi na taasisi mizigo yake ya kuibeba iko tofauti. Mizigo yake iko tofauti. Lakini nasema vitu vingi hivi vinakuja pale ambapo na taasisi ina uwezo wa kujitegemea, haiwi mzigo, inachangia kwenye serikali, huko kuna more flexibility. Na mimi nasema ni wajibu wa bodi kuhakikisha kwamba, na ndio sehemu pamoja na kujenga capacity ya bodi, trainings ambazo tunatakiwa tuzifanye mara kwa mara and so forth. Pamoja na nyewe wenyewe bodi, wenye vitu wa bodi kukutana. Ma CEO nafikiri walikuwa wameshajipanga vizuri, lakini tutaangalia baadaye how can we get even the board chairmen wawe wana opportunity za kukutana whenever in their own style and whatever that it will please them. Lakini swala ambalo tutajaribu kuliangalia. Ma CEO nafikiri iko very organized, lakini tunafikiri kuna sababu ya msingi kabisa ya kubadilishana mawazo, ya kuangalia huku wengine wanafanya vizuri, kwa nini huku kusifanye vizuri? Taasisi hii ni similar na sisi inafanya vizuri, kwa nini sisi haifanyi vizuri, and so forth. Lakini kuna swala la kuratibu mamlaka mbalimbali kufanya marekebisho ya sheria na miongozo ili kuwezesha bodi za wakurugenzi ziwe huru na kutoa maamuzi na kuyasimamia. Kwa hili pia bodi muangalie. Obvious kuna baadhi most zitapita mpaka kwenye wizara zenu, lakini tu engage. Tunafikiri kuna sehemu baadhi ya sheria zingine unaziona kabisa zinapaswa zichange. Sasa pasiwepo kwamba siku zote kwamba ni vigumu kuchange sheria. Hapana, ni process tu. It takes time. It can be one of the achievement kwamba bwana, mimi nilipomaliza katika ile bodi pamoja na mengine nimewaachia sheria ambayo itawapeleka waende mbele salama. Kwa hiyo tujaribu kufanya hivyo vitu, tuangalie pale ambapo panakuwa na ugumu.